Tulikuwa na mazungumzo last week, yalikuwa ni mazungumzo na bila shaka yalitufaidia pia. Tunaweza tukasema ilikuwa ni application. Amen, amen. Nini? Application huwa inafuata baada ya nini? Katika masuala ya kujifunza neno la Mungu. Application ni baada ya nini? Baada ya interpretation. Aha, kwa unafanya kwanza kuchunguza, wanasema observation. Unafanya kuchunguza, ndio hapo unafanya study za kina, kuangalia Kigiriki, Kiebrania, lugha za asili, muktadha wa kiutamaduni, muktadha wa kihistoria, unaangalia maana za maneno na nini, unaweka umakini katika taarifa, katika yale mafungu, unaangalia sema vifungu vya nyuma, vifungu vya mbele. Haleluya. Hiyo yote kutaka kupata kuelewa mwandishi alikuwa na maana gani wakati anaandika. Amen, amen. Kwa unafasiri, ukishafanya kufasiri, interpret, sasa ndipo unafanya matumizi sasa kwenye maisha yako leo. Maana hao walisikia wakati huo miaka 4000 imepita, miaka 2000 imepita, na wakawa na matumizi katika maisha yao ya kila siku wakati huo. So now you apply ile knowledge, ile elimu ya Mungu uliyoipata, uliyoingamua kutoka kwenye ile fungu la maandiko, unaiapply katika maisha yako au kwenye mambo kadhaa yanayohusiana na uwepo wako. Amen, amen. So wiki iliyopita we can say tulikuwa tunafanya matumizi ya yale yote ambayo tulikuwa tunajifunza, tunachambua, tunajieleza, tunafanyeje, tunatafiti, then we apply katika maisha yetu ya kila siku. Amen, amen. Sababu wakati mwingine ni rahisi kusoma tu andiko linasema, inaweza ikawa rahisi au ikawa nisemeje, tunasoma andiko la Paulo anasema ya kwamba mambo yote na yatendeke kwa nini? Kwa uzuri na utaratibu. Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Unaweza ukasoma na ukaacha mstari hapo. Sasa yeah, God is not the author of confusion. Mungu sio mwanzilishi wa machafuko. Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na nini? Na utaratibu. Alafu tukafurahi kwamba mambo yote neno la Mungu linasema yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Lakini neno hilo lina matumizi yake kwamba sasa na mambo yote tuyafanye katika nini? Uzuri na utaratibu. We apply. We apply. Tunatumia kwenye maisha yetu kila siku. Kimsingi tumepewa hili neno libadilishe maisha yetu. Tumepewa hili neno sio kama hadithi, liliandikwa kwa kufundisha. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa fundisho. Haleluya. Neno lafaa linaongelea advantages, benefits, faida zinazotokana na andiko. Na neno pale andiko graphe, nilikuwa nazungumzia muktadha aliozungumza mstari wa 15 ambapo anazungumzia maandiko matakatifu ambayo tunazungumzia Mwanzo mpaka Malaki. So scriptures katika ujumla wake anasema lina faida, yana faida maandiko haya kwa kufundishia, for doctrine, kwa kufundishia. Haleluya. Kwa kufanya nini? Kwa kufundishia, kwa fundisho. Alafu kinachofuata anazungumza neno pale alilolitumia linazungumzia kwa ushahidi. Anaposema kwa kuonya watu, makosa ile neno kuonya, elekicho in Greek, ni neno ambalo linaongelea evidence. Inatumika na kwenye Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Neno linaongelea evidence. Kwa neno la Mungu linatupa ushahidi. Kutoka Mwanzo mpaka Malaki tunapata evidence. Imani yetu inakuwa informed kutoka katika Mwanzo mpaka Malaki. Mitazamo yetu, his beliefs zetu na nini na nini zinakuwa informed. Tuna ushahidi wa Mungu kutoka katika maandiko matakatifu. Haleluya. Tuna ushahidi wa nani? Tuna ushahidi wa Kristo na kazi yake kutoka katika maandiko matakatifu. Tunaijua Injili kutoka katika maandiko matakatifu. Glory to God. Lakini mwisho kabisa ule mstari wa 17 umefika? Mstari wa 17, Timotheo wa pili 3:17 umefika? Hebu soma anasemaje? 1 2 3.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Turudie tena 1 2 3 kwa sauti.
Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Ili mtu wa Mungu awe kamili. Amefanya nini? Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa ni matokeo ya neno la Mungu kumleta mtu kamili, to bring a person who sound, apate kufaa kwenye kila tendo jema. So the word of God is to build, to edify, to transform, kubadilisha, kujenga.
So it means, hii ina maana gani? Kwamba maisha yetu mwaka mmoja, miwili, mitatu ndani ya Kristo yanapaswa kuwa reflected katika namna zetu tunavyofikiri, namna tunavyotenda, kwa maana ya kwamba tumekuwa around the word of God for long. Hallelujah. Tumekuwepo tukisikia neno la Mungu kwa muda wa kutosha. Kwa maana yake neno la Mungu limeathiri tunavyofikiri, linaathiri tunavyoona, linaathiri tunavyosema, linaathiri mwenendo wetu. Hallelujah. Kwa hiyo tunapaswa wakati wote kuaspire, kutamani, kuwa na shauku kubadilishwa na neno. Maisha yetu yasibaki vile vile. Tusiwe tunajifunza tu kama dini, bali tunachukua yale ambayo tumejifunza na kuyatendea kazi. Yakobo anasema be ye doers of the word of God. Hallelujah. Doers of the word. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Amen, amen. So, somo letu sasa kwa kuwa uko ndani ya Sasa kwa kuwa uko ndani ya Somo letu sasa kwa kuwa uko ndani ya kumbe tunakumbuka. Sasa kwa kuwa uko kanisani. Haleluya. Sasa kwa kuwa uko wapi? Sasa kwa kuwa uko kanisani. Ndivyo kichwa kinasema au nimekosea bado? Kwa kuwa sasa yote ni sawa. Haleluya. Kwa kuwa sasa uko kanisani. Haleluya. Ila kama mwanafunzi amerudi na daftari lake lile lile la wiki iliyopita. Good. Sasa ndipo ana madaftari 13. Kila moja lina kipande kasoma. Jumapili anacheki lopo karibu la haraka haraka. Anachomoa chap, anavuta anaweka kwenye mkoba kanisani. Inakuwa ni hatari kweli kweli. Kwa kuwa sasa upo kanisani. So tulianza kujifunza tukaona kwamba mwamini baada ya kuamini anatambulishwa na kanisa la mahali. Anakuwa na utambulisho kwenye kanisa la mahali baada ya kuamini Injili. Ana wajibu huo wa kuwa na utambulisho kwenye kanisa la mahali. Anakuwa ni familia yake, local church. Anakuwa committed kwenye local church. Kwa lugha nyingine ni tabia ya kichokoraa ama isiyo sawa wala ya kiungu ya mtu kuamini na akawa anazurura mtaani, au akawa muamini alafu hayuko kwenye kanisa la mahali, akawa muamini hayuko committed. Hakuna hiyo pattern katika Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kila wakati watu walipoamini wanasema wakaongezwa katika kanisa. Wanaamini wanaongezwa katika kanisa. Barua zote, nyaraka zote zimeandikwa kwa watu walio kanisani. Maandiko yote ni kwa ajili ya watu walio katika congregation. Musa anaandika kwa watu walio katika ni congregation. Anasema kanisa jangwani, watu ambao wana maakida juu yao, wana usimamizi juu yao. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So it is abnormality kwa mtu kutokuwepo kanisani. It is not normal. So kunaweza kukawa na challenges za kimazingira yamkini, lakini it is not normal kwamba a believer should be outside the local church. Kawaida ni mtu kuwa submissive au amesubmit katika kanisa la mahali. Hiyo ndio kawaida. Tulijifunza na kusema kwa upana kwamba ndipo mahali pa ukuaji. Glory to God. So kimsingi kanisa la mahali lina nafasi ya muhimu sana kwenye maisha ya kila mwamini, na moja ya mambo ama tuseme utendaji ama nafasi ya kanisa kwa mwamini inahusisha kutoa au kuleta ukuaji wa kiroho. So nitarejea hii point tulizungumza iliyopita, nitarejea kwa haraka tunaendelea. Glory to God. Kanisa la mahali lina provide, linatoa, linasababisha ukuaji wa kiroho. Wakorintho wa kwanza 11:17. Wakorintho wa kwanza 11:17. Unafungua kwa haraka maneno haya tunasoma pamoja. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya ngapi? 11 mstari ule wa 17. Haleluya. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. So hawa watu katika kukusanyika kwao walikuwa wanakusanyika si kwa faida bali kwa hasara, kwa sababu si wasifu. Meaning what? Kwamba a gathering of saints, kusanyiko la watakatifu ni kwa ajili ya faida, ni kwa ajili ya kujengwa, ni kwa ajili ya kufaidiwa. Hallelujah. Not for better but for the worse. Si kwa faida, kwa hasara. Hawa maana yake walikuwa wanakusanyika, kuna mambo walikuwa wanafanya hayaleti kujengwa. Kwa neno hili linatuonyesha kwamba umuhimu wa kanisa la mahali ni kwa ajili ya kila mwamini kuwa better. KJV inatumia neno better, anasema not for the better but for the worse. Maana yake everybody in the church Everybody in the church is supposed to get better and better every day. Supposed to get better. Anapaswa kuwa anaendelea kuwa bora na bora kila siku. Kwa kanisa la mahali ni mahali pa kufanya watu wawe bora. Amen, amen. Kwa hiyo leo ninaweza kuwa na changamoto fulani, ni kwa sababu niko kwenye kanisa la mahali nitakuwa bora, nategemea nitakuwa bora. Kwa kanisa la mahali watu wanakuwa bora kila siku, wanaendelea kuwa bora. Sema ninakuwa bora. Kwa ni vizuri kukataa kudumaa, kukataa au kugoma, kukataa kudumaa, kukataa kukua ni vizuri kukataa kudumaa. That one was okay. Ni vizuri kukataa kudumaa. Usikubali kukaa ukawa stagnant. Maana yake uwe na wivu na maisha yako ya kiroho mwenyewe. Kabla hujaangaliwa na wengine, mwenyewe kuwa na wivu kwamba am I growing? Am I changing? Am I getting better? Mwenyewe unajitathmini, am I getting better? Ninakuwa bora? Haleluya. Ninakuwa bora. Unatafuta chakula, unasoma, unasikiliza, unarudia, unatafuta kwa bora. Unajua nyakati hizi sometimes nashangaa kuna kitu kinaingia kwenye ubinadamu, nafikiri ni kitu foreign, yani kitu cha kigeni, kitu ambacho sio natural, kwamba watu wanaweza wakawa comfortable na failures. Yaani mtu anakuwa anajisikia amani tu katika kufeli, kushindwa, kutokuendelea, kutokukua, na anaona sawa, yani yuko sawa. Sasa mimi ndio ni hivyo tu, hivyo hivyo, mniache hivyo hivyo. Yaani mtu yuko sawa kutokuwa sawa, mtu yuko sawa na anataka awe na amani na aachwe. Aachwe kabisa, asitingishwe. Sasa msinitingishe. Sio unamsema sema mtu asiguse comment yangu hii, usinitingishe. Kwa watu hawataki kutingishwa tabia yoyote ambayo sio ya Kristo, unbecoming character. Hawataki kuulizwa, hawataki kuondoka katika hiyo. They are okay. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya mtihani akapata 20, anasema kwani mimi wa kwanza kupata 20? Yuko okay na kupata 20. Yuko okay na kupata 30, 40, 50. It is strange. Mwambie jirani yako hiyo ni ya kigeni. Ni ya nini ndugu yangu? Ya kigeni. Na ukishaanza kuwa na hiyo mentality kwamba to you either you fail or you make it okay. Wewe huna future. Huna future. Hallelujah. Hauna nini? Hauna future kwenye chochote kile. Kwa sababu hata katika injili Mungu anataka watu ambitious. Hata kwenye nini? Hata kwenye huduma Mungu anafanya kazi na watu ambitious. Watu wenye ambition. Ni kwamba tu ambition zao ziwe in check by the word of God. Basi. You need to have ambition. Unahitaji kuwa na matamanio na shauku za kuwa bora, za kuachieve. So Mungu mwenyewe ana shauku za kuachieve. Anataka dunia yote. Yaani unamwambia Mungu mtaa, mimi nataka kijiji. Ukisema kijiji nataka wilaya, wilaya nataka taifa, taifa nataka dunia yote. He is so ambitious that he needs everybody, every soul, kila mmoja aokolewe. Hasa hili neno anasema hili ni anasema hili lafaa tena la stahili la kubalika mbele za Mungu ambaye hutaka watu wote waokolewe na kuijua kweli. Hutaka watu wote. Kwa Mungu ana kiu, Mungu ana shauku. Mweze jirani yako, wewe una kiu? Una shauku? Shauku yako ni nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba hata ukuaji wa kiroho ni matokeo pia ya shauku. If you don't desire to grow, you can't grow. Petro anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Neno kama watoto wachanga anaongelea attitude. Hazungumzii kwamba ni wakati tu mtu akiwa amezaliwa mara ya pili kwamba sasa unajua ukisema ndio umeokoka leo uwe na kiu baada ya miaka mitatu fresh ulishakunywa maziwa. Ni attitude anazungumza kwa kila mwamini kwamba uwe na attitude kama ya mtoto nini mchanga, kutamani neno la Mungu, kukulia wokovu. You desire. Kwa neno desire, tamani, kuwa na shauku, neno ambalo linadumu katika maandiko. Unamuona na Paulo anasema tamanini, takeni sana karama zilizokuu. Ukienda kwenye Greek ya maneno inaongelea kile kiwango cha juu, yani mtu ana usongo, so eager.
Una shauku kwa mambo ya rohoni yenye karama za rohoni zenye kutembea katika, unahitaji uwe na shauku. Hauna shauku na baki tu, unashangaa tu watu wanafanya mambo, unasema tu mimi sijajaliwa. Sijajaliwa. Mimi sikujaliwa, mimi ni wale ambao neema yangu ni ndogo. Shauku, desire for the things of God. Hallelujah. Kwa kiu na shauku ya kuwa kiroho inapaswa kuwa kwa mtu. Ndio ile inakuamsha kusoma vitabu, ndio inakuamsha kuomba, ndio inakuamsha kufanya kwenda kufanya mambo. Yaani unakuwa na shughuli za kiroho inakuchochea. Kikweli hata katika maisha ya kawaida, wakati ambapo mtu shauku zimeisha, yani ile sema hizo matamanio yameisha, yani tuseme nini misukumo hiyo imezimika, msukumo wa kufanya mambo, kufanya jambo, msukumo wa kusababisha vitu vitokee. Ukiisha huyo mtu kuna chochote kinaendelea kwenye maisha yake? No. Everywhere. Ni sasa na mtu shuleni, shauku yake ya kusoma ikaisha, anaendelea na masomo? Si anaacha. Sasa mimi hapa imetosha. We, darasa la saba tu sasa, mimi yani mambo ya kusoma soma sisikii tena. Anaka na anabaki hapo. Lakini kuna watu bwana, hey, ni hobby. Anasoma akimaliza master hii ya nani, masters ya human resource, anaangalia tena chuoni kuna nini, anamwambia kuna masters ya mazingira, anachukua tena. Akimaliza mazingira anasikia tena kuna public administration, anasoma. Yaani ni yeye shauku yake ni wanaitwa soma soma, sema soma soma. Amen amen. Mtu mmoja na masters 7. Watu wana shauku na knowledge. It's good. Kwa sababu mtu ana malengo yake. Ana shauku, anasoma, anasoma, anakuwa na PhD, anasema na PhD ya nini sijui, anachukua na nyingine. Kuna mtu mmoja nilisikia ana miaka 64 na ni single. 64 and single. Hallelujah. 64 and single. Na singularity yake kutokana na kwamba alikuwa hapendi kuwa double. Ni kwa sababu maisha yake yote alikuwa anakimbizana na vitabu. No time to socialize. Ameenda sijui Ufaransa, ameenda sijui Finland kuchukua nini. Unarudi unakuta wale peers wako wote, wale watu wa rika lako wote wameshaoa, wameolewa. Sasa unashindwa hata unaanzia wapi. Unakuta umekaa na vibabu tu viprofesa vinatoa macho hivi, mna discuss tu masuala yanasema mabaki ya kale mwaka 1900, 1800, no, 1800 sio zamani. Mabaki ya kale ya miaka milioni 300 iliyopita, mna discuss kisayansi carbon 14. Busy na masomo. It happens to some people. Ni hobby. Lakini nini kinawafanya watu wanafika wana achieve mambo kama hayo? Ni kwamba alikuwa na shauku. Ana shauku, ana kiu, ana kiu, ana kiu. Mambo hayo yakifa ndani ya mtu, maisha yake yamekufa. Kwa mtu wa rohoni anapaswa kuwa na shauku kwa mambo ya Mungu, mambo ya roho. Ukuaji wa kiroho ni matokeo ya kuwa na shauku. Glory to God. Tuko pamoja eh? Kwa anasema kanisa la mahali linatoa hiyo nafasi ya kila mtu kuwa bora kila siku, kukua kiroho. Maandishi ya kitabu cha Ibrania, tulisoma kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 24. Kitabu cha Ibrania sura ya 10. Haleluya. Kwa kuwa sasa uko kanisani, ni mahali pa ukuaji. You have to be committed. Umefika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 24. Haleluya. Na tusome pamoja. 1 2 3. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inafanyaje? Glory to God. Kusanyiko la mahali. Anasema tukaangaliane sisi kwa sisi, kwa ni mahali watu wanaangaliana wao kwa wao. Tunaangaliana, tuna consider one another, alafu tunachocheana kwa kazi njema. Kwa maana yake kanisa la mahali linatoa platform ambapo unachochewa kufanya vizuri, unachochewa matendo mema, unachochewa ukarimu. Wengi wanajifunza ukarimu kanisani.
Amen. Ni kweli ama si kweli? Kanisa la Mungu linakufundisha ukarimu. Kanisa la Mungu linakufundisha kutokuwa mbinafsi, kushare na wengine. Church. Kwa sababu sometimes unakuwa unatoka kwenye jamii, wakati mwingine hata familia. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja, hata wachoyo wanazaa watoto. Au hamjui? Eh? Wachoyo nao mabahili wanazaa nini? Watoto. Watoto wanakuwa katika familia, wanaona jinsi ambavyo wazazi wanaficha chakula wageni wakija. Wanakuwaje wenyewe? Akili yao, mtazamo wao. Watoto ambao wanaona wazazi ni wa huyu wa kwangu, yule sio wa kwangu. Yaani inapotokea, yaani unaona kabisa tangu utoto mtoto anakuwa amelelewa na wazazi ambao baba na mama wote ni bahili, wachoyo, wasio extend mikono yao kwa watu wengine. Huyu mtu atajifunza ukarimu wapi? If the local church cannot do that. Kwa kanisa la mahali inaanza kuvunja zile ngome za ubinafsi. Tunaanza kufundisha kwamba unakuwa na nauli ya shilingi 4,000 unashare na mwenzio. Haleluya. Hausemi sasa ndio niona Jumatatu kesho nitaenda. No, uko na mwenzako sasa hivi naye hana nauli na mnatoka kanisani. Haya, habari ya kesho itajisumbukia yenyewe. Hiyo 4,000 share. Haleluya. Amen. Kanisa la mahali tunaanza kuambia unapata shilingi ngapi? Sasa kwa nini unauliza kipato? Tunakuuliza kwa sababu tunataka kufundisha ukarimu. Mwambie jirani tunakuuliza kwa sababu tunataka kufundisha ukarimu. Sasa wananifuata fuata. Ndio amesemaje hapa? Tukaangaliane. Maana yake ni follow follow hiyo. We follow you. Amen, amen. So your pastor can ask you. Wewe kwenye kipato chako ikoje? Ah, mimi kipato changu bwana ni kati ya kama ya 800,000 na milioni 1 200,000. Mbona utoaji wako ni shilingi 5,000 kwa mwezi? You have to grow. Kwa sababu mchungaji hawezi akana nafasi ya kuuliza tu naomba masaa mangapi, alafu nakataa kuuliza una hela ngapi. You are not serious. That is double standard. It is okay. Kuna watu it is okay mchungaji kumuuliza ana watoto wangapi, ana waume wangapi, au wake wangapi, but it is not okay mchungaji akimuuliza unapata shilingi ngapi. Hiyo yenyewe ni hulka ya nini? Ya uchoyo. Kwa nini it is okay? Unasema nataka mchungaji ajali mambo yangu. Tunajali na mfuko wako sasa. Let us go also into our pockets and be fine with it. Tell your neighbor, be fine with it. Hallelujah. You have to be fine with it. Ni kama ambavyo watu wengine walikuwa wanapata changamoto sana kwamba kwa nini ninaposafiri, ninahitaji kusafiri kwenda Arusha niage kanisani. Ni mtoto tu, hawajui, hawajakuwa kiroho. Unaondoka, unatoka mkoa mmoja kwenye kanisa lako la mahali lilipo, unasafiri unakwenda mbali, na huoni ni muhimu kusema kwa uongozi wa kanisa lako, kwa seli la wako yamkini, ama kwa pasa kwamba ninatoka kwa safari ninakwenda mahali, unaona kama ni utumwa. No, sio utumwa. Ni brotherhood na ni accountability. Ni undugu, ni familia na ni wajibu. Unawajibika kwenye familia yako. Your church is your family. Hallelujah. Hawa unaowaona ni ndugu zako. Unajua ni kweli katika namna tunakuwa na tunakuta, yani binadamu huku duniani imefika sehemu tunaogopana. But we have to break this. Kanisani lazima tuvunje, kwa sababu ulimwengu unapozidi kwenda mbele, utamaduni wa watu sasa ni kwamba watu wanaogopana. Ndio maana nyumba za leo haujisikii salama bila kuweka fence na geti. Ni kweli ama si kweli? Yaani unajenga nyumba na unaona kama hamjakamilika, yaani unaona kama mko uchi, mko nje, kama hapajazungushiwa ua mrefu na geti liwepo. But we were comfortable, very comfortable. Mnaishi, nyumba ziko wazi, yaani unaamka saa 3, ndugu zako wanakuona umeamka saa ngapi? Saa 3. Mnasalimiana, njoo unapika pale, na anapika chai saa hizi. Ameenda kununua, wanainjika maharage. Tuko pamoja? Wamepika nyama. Ndugu zako tunajua na hakuna shida. Na nowadays kila mtu anajilinda. Anajilinda asionekane maskini, anajilinda asionekane ana kitu, anajilinda asionekane kwamba anampiga mke wake. Mageti yana mambo mengi na kazi nyingi. Watu wanataka mageti kuficha na maovu.
Watu wanataka mageti kuficha na kuwa accountable kwenye jamii. Kwa nini unasemesha hivi watoto wako? Hawataki maswali hayo. Kwa sababu majirani wangekuuliza, mbona unampiga huyu mtoto kila asubuhi? Hata hajafanya kosa kubwa, ni viboko 20. Lakini leo kila mtu anataka awe na jurisdiction. Yaani nyumbani kwangu ninataka nikifanya chochote nyumbani kwangu ninaweza kufanya chochote na hakuna kuniuliza chochote. Lakini Mungu alitengeneza hizi jamii, society, watu waishi kijamii, tuwe accountable to one another. Society yenyewe, hii tu jamii, hata kanisani ni mahali pa accountability, ni mahali pa wajibu. Sema jamii ni mahali pa wajibu. Amen, amen. Kwa leo tunasema kwa nini maadili yamemonyoka sana? Tumevunja misingi ya jamii. Hatutaki uwajibikaji tena. Kila mtu awe na maisha yake. Usinifuatilie, ndivyo ninavyojisikia. Usiniulize. Na mtoto wa fulani ni wa fulani tu, sio mtoto wa jamii. Those days hakuna hata mzazi wewe sio fundi wa kulea mtoto, mtoto wako atalelewa vizuri tu. Brother, hasalimii watu. Wewe hujamfundisha, atafundishwa tu kusalimia watu. Kwa sababu ametembea tu, ametoka dukani, akakutana na mzee fulani, akampita, hajasema shikamoo baba, anakula mabanzi. Tuko pamoja? Anakula nini? Anapigwa makofi. Alafu anashikwa mkono anapelekwa kwa mama yake. Huko analia. Anasema, "Hili toto nimekutana nalo hapo, halisalimii." Mama naye anakuongeza mabanzi. Yaani yule uliyekutana naye njiani pamoja na mzazi wako wanakushambulia kwenye character default moja. Yaani hiyo issue yako kesho utarudia. You can't do that. Sasa tunasoma shule, ukifanya kosa staff nzima wanakushambulia. Unachapa viboko na kila mwalimu. Kwa sababu kila mwalimu sasa tena huyu alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Ameanza kushuka, njoo hapa, unakula viboko. Huyu yani alikuwa tabia njema, ameanza kuwa anakula viboko. Alafu unampigia simu mzee wako. Mzee anakuja, akija anaambiwa mtoto wako amekosa nini? Anarudia na yeye anakuchapa. Leo hii uguse mtoto wangu. Yeye. Tunafikiri tunawapenda watoto but tunawaharibu. Tuko yani tunalinda sana. Unalinda nini? Leo unakuta mtoto wa miaka 8 anasema trauma, trauma. Ili neno trauma amelijulia wapi? It was so traumatized. Traumatized. Traumatized by what? Kwa sababu tunaona jamii inakuwa sasa sio sehemu ya uwajibikaji, ni mahali tu wala mtu afanye mambo yake. Amepanga nyumba, chumba, sehemu. Akaingia, yani tunaona kwamba anaingia saa 8, anatoka saa 11. Hataki mtu kuuliza, bro, bado unafanya shughuli gani? Inaonekana ni kitu kibaya. Ni kitu nini? Kibaya. Wewe unakuja kusikia jamaa huyu kumbe ni jambazi. Ila mmeishi naye pale nyumbani. Sio mzuri, kwa sababu kila mmoja anataka kuogopa kuuliza mambo ya mtu mwingine. Kwa sababu ukimuuliza moto unawaka. Kwa hiyo tunakuwa na kizazi cha watu very irresponsible. Ndio maana leo watu wanaweza kuvaa vyovyote mitaani. Yaani kwa nini? Toka anakotoka hakuna anayemwajibisha. Eh? Sasa mtu amefikaje mjini akiwa uchi? Eti tuulizane ukweli. Mtu amefikaje mpaka posta katikati akiwa uchi? Huko kote amepita hakuna watu. Nyumba aliyotoka haina watu. Ni kwa sababu nowadays hakuna tena wajibu kwenye society. Na ukitoka haufili kwamba una wajibu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ninaondoka, ninavyovaa ndio mimi ninavyojisikia, na no one to ask, na if you ask nakupa jibu moja hautasahau. Kesho hautarudia kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Are we together? In the church is where we break those cultures. Tunavunja hizo tamaduni. Kanisa sio mahali tunachukua tamaduni zetu tunakuja nazo ndani. No, kanisa ni mahali ambapo tamaduni za ulimwengu, ende malezi yote ambayo ni broken kwenye jamii yanakuja kubadilishwa hapa. Kwa hapa sio mahali pa kuanza kulia, kwa nini wananiuliza? Kwa nini wananifuatilia? No, ni mahali ndio unatengenezwa. Sema unatengenezwa hapa. Amen, amen. That's why you need a local church. Otherwise ungekuwa tu you're okay. Be mwenyewe. Kanisa la mahali lipo kukupa wewe culture sahihi. Lipo kukupa wewe utamaduni wa ufalme ulio sahihi, mtazamo wa kiungu ulio sahihi.
Uwajibikaji ule sahihi, kwamba kama kwenye jamii hakuna namna, kwa namna yoyote unawajibishwa, basi kanisani we will ask you, we will bring you into account. Tutakuuliza maswali magumu, tukuulize hapa. Amen, amen. Sasa hivi kwenye jamii ni jambo tu ambalo wala si mambo ya ajabu. Ya, watu tunafanya mambo yoyote tu, yani unaweza ukafanyaje? Ukazaa na mtu watoto watatu, yule wa nne ndio mnaenda nyumbani wazazi wakuone. Mtoto wangapi? Wa nne. Uko na mtoto wa mtu anazaa watoto wanne, baba na mama yake hawajawahi kuona sura. Na binti naye alivyo mjinga, yuko comfortable mjini. Ndio inaweza wanaposema waheshimu baba yako na mama yako, iko kwenye mapana mengi. Hivyo ni heshima kwa wazazi. Kwamba jambo kubwa kama la kuolewa unalishughulikia, unalifanya, unalimaliza, unazaa mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu, na ndio siku moja hata mdingi anakuja town, ndio sasa karibu uje tu. Yeye ndio aje waangalie, amtambue mkwe wake. Lakini ndio tunafika kwa na inakuwa kawaida tu kwamba sio issue wala sio jambo. Watu wanaweza kaolewa wakiwa chuoni. Mzazi anajua mtoto wangu anasoma chuoni. Mtu kumbe tayari ashaanza kucohabit, anaishi, ana maisha huko tayari, ana jamaa wanaishi. Anamaliza chuo, amemaliza na amepata degree na mengine yote amepata. Na huko chuoni hamna mtu wa kumuuliza, kwa sababu kila mmoja ana mind his own what? Business. Na mbaya zaidi katika hii miaka watu wanaingia vyuoni wakiwa watoto wadogo sana. Kama hivi vyuo vya kati vya above form 4 wanamaliza wanaingia moja kwa moja vyuoni. Nafikiri kama kuna moja ya sera ambayo inatakiwa iangaliwe vizuri ni usimamizi wa hivi vyuo vya kati. Kwa sababu assumption ya kiserikali iliyopo sasa hivi ya kimalezi ni kwamba chuoni ni mahali ambapo ni watu wazima na wanajielewa wanachokifanya, wanaweza ku take care of themselves. Lakini mtoto ana miaka 16, anamaliza 16, anamaliza form 4. Miaka 16 ni uongo kwani? Si ndio? 15, 16 mtu anamaliza form 4. Kanaenda sasa Dodoma. Chuo kinaitwa Mipango, mjini katikati jiji la Dodoma. Alafu huyu sasa haulizwi ameingia hosteli saa ngapi, ametoka saa ngapi. Mwenyewe. Chuo kinasema we are not responsible. Ni chuoni hapa, kila mtu ni mtu mzima. Nobody cares what you do. Unafikiri ni salama? Sasa unaweza kufikiri kwamba ni kitu sawa tu, watu wache wawe huru. Kesho hatuna taifa. Tunakuwa na taifa yani watu waliojeruhiwa kwenye maisha tangu wakiwa wadogo miaka 16 ni makovu, majeraha, makorokoro. Ndio unataka aje awaze vizuri na wewe mzazi mzuri. Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Tuko pamoja? Do you understand? Kwa penda kuwa sehemu, yani maisha yako furahi uwe kwenye nini? Tunasema kwenye company, kwenye family brotherhood ambapo unaweza ukawajibishwa. Enjoy accountability. Bila accountability you won't be a good person. Hawezi kuwa mtu bora bila accountability, bila uwajibikaji, kwamba you answer somewhere. Mtu yeyote, mimi nawaambia, yani hiyo unatakiwa hata wewe unajiamini kiasi gani, anybody anaweza kuwa mwehu wakati wo. Yani naweza kuamka asubuhi tu nikaanza bwana, yani mke wangu anasema hivi, na hakuna, ni hivi. Sasa wewe baba Debora, unajua mimi nimesema ni hivi, wewe uliopitiliza. Na sasa kama hakuna mjomba wala shangazi wala mahali ambapo hata ninaweza nikaonywa nikarekebishwa, hiyo si hasara hiyo. Ni hatari. Everyone can become crazy at any time. Mtu anaweza kadeviate, mtu anaweza ka generate mawazo sio sahihi. Mtu anaweza akapata ushawishi sio sahihi. Nani, watu gani ambao anaweza hata kuogopa, lakini hapana bana, hii nikifanya hii familia yangu ile itawaibisha kanisa langu, au hii nikifanya hii itakuwa sio jambo zuri, au hii nitaulizwa, ile tu kwamba nitaulizwa au nitaonekana na watu ambao ninaheshimiana nao sana, inakulinda.
Amen, amen. Inafanya inakulinda. Ni kama ambavyo tunasema tuma ripoti. Unajua hiyo inakusaidia wewe. Kwa sababu unaona nitakiwa kutuma ripoti. Inakusukuma hata wakati ambapo unaona nisiome nisome neno, unakuta unalazimika wakati usiofaa kwako unalazimika kufanya kwa sababu kuna accountability. But you know when you are a manager of your own life, full manager, chief executive officer wa maisha yako mwenyewe, yani wewe ndio kila kitu, mfadhili ni wewe wa huo mradi wa maisha yako na manager wa hayo maisha wewe mwenyewe, ripoti unajiandikia mwenyewe, halmashauri kuu ni kichwa chako, everything ni wewe. Hii nitafanya mwezi ujao, hii nitafanya, hii sitafanya, hii naacha, hii. Accountability ni nzuri. Hallelujah. Glory to God. Sema uwajibikaji ni mzuri. So hili ndilo ambalo kanisa linatoa. Sasa mkaangaliane ninyi kwa ninyi. Kwa the church tunakuangalia mambo yako yote bila kuchagua, mambo yako yote. Amen, amen. Yote, sema yote. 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 Na maana ni heshima tu, si utumwa. Umeacha kazi mahali, umepata kazi mahali pengine, unatoa taarifa kanisa lako. Sio utumwa. Ni kwamba kwanza unatambua una watu ambao mna share a common good in your life. Mna kitu common mnachoshare, mna kitu cha pamoja, mna mlengo mmoja, mnaangaliana. Amen, amen. Yes. Umepata promotion, hauweki siri, unasema. Aisee, nimepata nini? Promotion. Sisema uje usimame mbele ya kanisa lote waambie. Sina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Accountability. Kwa tumesema kanisa la mahali linakufundisha pia ukarimu, si ndio eh? Linakufundisha nini? Ukarimu. Ni part ya ukuaji wa kiroho. Linakufundisha kuomba, ni part ya ukuaji wa kiroho. Linakufundisha kusoma neno, kwa around the word of God, ni part ya ukuaji wa kiroho. The local church. Local church. You are being taught how to give. Napata maelezo. So I know wakati mwingine background zetu zinatupa changamoto. Umetoka mahali ambapo watu wali abuse habari za kipato chako. They abuse it. Kwa hiyo unakuwa unajilinda sana na mtu yeyote anayetaka, mchungaji yeyote au kanisa lolote ambalo linauliza kuhusu kipato chako. No, kwamba watu fulani walienda extreme waka abuse, it doesn't make it a bad what? A bad practice. Haifanyi kwamba jambo hilo liwe baya. Hallelujah. Haifanyi jambo hilo kuwa baya. Haifanyi jambo hilo kuwa baya. Kwa kanisa letu kwa mfano KCC tuna utaratibu ambao tulikubaliana sisi wenyewe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tukasema kwa sababu tunasema tumejifunza Kristo na kwamba maisha yetu yana kiini katika Kristo. Yoyote tunafanya ni kwa ajili ya Kristo. Tunatafuta hela kwa ajili ya nini? Ya Kristo. Tunafanya biashara kwa ajili ya nani? Kristo. Injili iende mbele. Mimi namtumikia Mungu na mali zangu zote. Yes, hizi ni nzuri sana kusikia. Kwenye utendaji sasa. I am for the kingdom. Sasa tuanze kuishi maneno yetu. I am for the kingdom. 20% ya mapato yetu tuzipeleke kwa nani? Kwa Bwana sasa. Sema 20%. Asilimia ngapi? Kwamba katika mapato yangu yote nimefanya mambo yangu yote, basi 20 niachie kwa Bwana, ipeleke kazi za ufalme. 80 utajua mwenyewe unafanya nini. Ukitaka kuendelea kuzitoa sawa, lakini tukasema principle, tujiwekee utaratibu. Tuwe tuna partnership, tunaita partnership, 20% partnership. 20%. Hallelujah. Sasa inawezekana kwenye hilo baraza ukuwepo kutoa maoni. Inawezekana tukikuuliza ukasema tufanye 5. Lakini nafikiri hata walioamua wana roho wa Mungu. Amen, amen. Wakasema tutakuwa tunafanya 20%. Well and good.
Unajua hiyo inakufundisha nini inapokuwa implemented kwenye kanisa la mahali? Kwa sababu 20% sio ndogo, tukiwa wa kweli ni ndogo. Sio ndogo, ni 1 ya 5. Yaani kama ni 100,000, 20 nzima sio ya kwako. Kama ni milioni, 200,000 nzima sio ya kwako. Kwa watu wengine, sababu kuna watu kuna madaraja ya watu. Au sio? Kuna madaraja nini? Katika habari ya mioyo yao na mali. Mioyo na mali. Habari ya uhusiano wa moyo na mali. Na mtu akiwa na baiskeli tu kamwazima ikarudi na kadogo kamkwaru, yani mbingu zinashuka chini, dunia inakwenda juu, ni fujo, vitu vimewekwa moyoni, vitu na urafiki unavunjika siku hiyo hiyo kwa sababu ya vichuma tu. Do you understand? Kwa watu wanatofautiana. So I understand kwamba kwa watu wengi 20% ni nini? Nyingi sana. Lakini the more unashughulishwa nayo, inakufundisha kuvunja ile roho ya choyo na ubinafsi iliyo katika ulimwengu. The spirit of greed and selfishness inayotawala katika ulimwengu. Hii ni roho ya giza, roho ya kufikiri kuhusu wewe mwenyewe tu, mambo yako mwenyewe tu, tumbo lako wewe mwenyewe tu, nyumba yangu mimi mwenyewe, watoto wangu mimi mwenyewe. Yaani mtazamo wako wote ni mimi, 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 niwe hiki, niwe na kile, niwe na pale. Yaani mimi, mimi, ukipata hela ni mimi, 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 mimi. Unaishi kwa ajili ya mimi. Unafanya kazi kwa ajili ya mimi. Unapigana asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya mimi. That's the lowest kind of life, maisha ya chini kabisa. Na ni maisha yasiyokuwa na furaha, na ni maisha ambayo ni hasara, ye waste. Uwepo wako duniani unakuwa ni waste. Yaani wewe uwepo wako haufaidishi yeyote. Uwepo wako hautajirishi wengine. Uwepo wako haufanyi watu wengine wainue mikono juu kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Uwepo wako haufanyi watu wawe kila wakati wanasema Mungu asante kwa ajili ya dada fulani, asante kwa ajili ya kaka fulani. No, watu wapo tu. You are not touching any life, any life. You are not touching anybody. Hakuna maisha unaogusa, hakuna mahali unaweka, hakuna unapofanya kwa mali yako. Kwa hiyo sasa 20% let us tuwe tuna exercise. Sasa ni ngumu, lakini anyway tuanze kufanyia nini? Mazoezi. Tunakuwa tunakwenda. And you know what? In the church watu wanaleta 20% but they are not 20%. Do you know that? Au hamjui? Unajua watu wanakuwa pole sana ukianza kuongelea vitu vinavyopatikana kwenye mifuko yao. But there's no way we have to talk. Hallelujah. Ehe. Siku moja tutakuwa na somo kuhusiana na hela. Hallelujah. Hela ni somo kabisa. Somo kabisa. Jesus spoke about money. Paul spoke about money. And we will speak about money. Glory to God. We will speak about it. Sababu ni sehemu ya kutosha ya maisha ya watu. Na inaendesha falme, inaendesha watu, vipaumbele vyao, mambo yao, jinsi wanavyowachukulia watu. Mahusiano yenyewe siku hizi yako monetized. Don't have money brother, endelea tu kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Na uwe na amani. Haukuzaa mtoto wa mtu. Enjoy yourself. Tuko pamoja? Eh? Eh? Tunaelewana ndugu zangu? Kwa kusema money ni hela ni kitu kidogo brother. We will talk about money. Ni kitu kikubwa. Ni kitu nini? Kikubwa. Sio kidogo. Kitu pekee ambacho Yesu alifanya comparison ya ibada katikati ya wanadamu ni hela, mali. Akasema ya kwamba mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu na nini? Na mali, aka fedha. Tuko pamoja? Akasema that's a big God. Akasema either uwe mwaminifu kwa huyu ama kwa huyu. Very big God. Na huyu ni Mungu. Wewe unapoona mavita makubwa yanaendelea humu duniani, ni swala la nini jamani? Aha, asante kwa kuelewa. Baraka. Ni hela. Kwa hiyo ndili Mungu likubwa, usichukulie poa.
Ni Mungu. Mwamini anaanza pia kwa mtu wa ushindi katika ulimwengu, akisha kuwa ameweza kudhibiti Mungu hela akamweka chini ya miguu yake. Yaani hela zikawa kama nyenzo tu kwenye maisha yake, mtumishi kwake. Yaani yeye habow down, hainami kusujudia pesa, ameifanya hela kuwa kitu ambacho kiko chini ya miguu yake. Hakiamui makusudi ya maisha yake. Hakiamui makusudi ya maisha. Pesa haziamui makusudi ya maisha, kwa sababu most of the time tunajaribiwa kabisa. Na ni jaribu zito, sio rahisi. Mtu anakuuliza sasa nifanyeje? Na wewe mwenyewe unakuta huna majibu ya kumwambia afanyeje. Pesa ni jaribu zito. Sababu inafika kwa kweli unaona kabisa hakuna, yani hapa sasa inabidi tu hapa inabidi tu, hapa inabidi tu tulegeze kidogo masharti na vigezo vya kuzingatia. Pesa, mali. Kwa hiyo ukisipokuwa makini unaweza kukuta ndio pesa ndio zinaamua kwenda inakuwa kama unafahamu yale makabila ya wafugaji. So unafahamu makabila ya wafugaji jamani katika nchi yetu eh? Nafahamu. Achana na sasa hivi watu wameboreka sana, wameshakuwa bora sana. Tuzungumzie makabila ya wafugaji hapo nyuma kidogo katikati. Watu walikuwa wanaongozwa na ng'ombe. Yaani ng'ombe ndio anaamua huyu mtu awe wapi. Eh? Hii kwa kweli unaipata vizuri concept hiyo. Zana hiyo. Ng'ombe ndio anaamua waishi wapi. Kwa hiyo wanafuata ng'ombe. Hapa majani yameisha, wanaelekea Kilindi. Mama wanashuka Morogoro kwa chini. Ng'ombe ndio wanaongoza direction ya maisha. Sema ng'ombe. Na kuombea isifike sehemu ng'ombe ambao wamekuwa monetized. Maana wanasema ng'ombe ng'ombe, afu ng'ombe katika namna nyingine. Ng'ombe wakawa ndio wana direct major life decisions. Na wa determined na ng'ombe. Those guys wanaishi maisha mpaka wanakuwa wazee, hawana chochote cha maana ambacho wamefanya zaidi ya kukimbizana na nini? Naona raha tu akiwa na ng'ombe maelfu amekaa pale 400, 500, anasikia raha. Asubuhi anaamka yuko na ng'ombe, jioni analala na ng'ombe. Hana likizo. There are people who are living for ng'ombe. Makusudi ya maisha yao ni ng'ombe. Wakati mwingine mshukuru Mungu, wakati mwingine unaona ulibahatika kwenye familia ambayo haihusiki na ng'ombe. Ungekuta unachunga ng'ombe mpaka sasa hivi. Uko Tabora kule ndani ndani unachunga ng'ombe. Watoto wanazaliwa hawapelekwi shule na ng'ombe. Watoto wakizaliwa wanapewa ng'ombe wa kuchunga na wenyewe waongozwe na nini? Na ng'ombe. Alafu watu hao hata kula nyama ya ng'ombe wenyewe wagumu kweli. Nataka kuwaona tu ng'ombe. Tembea. Sasa nasikia raha kwa ng'ombe. Akienda kuiba ameiba ng'ombe. What a pity. Tuko pamoja? So partnership, kipato, kwa nini mtu hataki kusema kipato chake? Kwa sababu when ikifika sehemu anataka kutoa partnership, asijisikie vibaya kwamba unajua hajatoa sawa sawa. Nadhani nikiwa najulikana kama kipato changu ni shilingi milioni 2.5, afu partnership nikapeleka shilingi 70,000, maswali yatakuwa mengi mengi sana. Kwa hiyo hili sio swali la kujibu kwa sasa. Ili niwe na uwanda mpana wa kufanya vyovyote bila kuulizwa chochote. Well, it can save you for a time. Ukaona you are doing okay, but itakufanya usikue. Itakufanya usifanyeje? Usikue. Mwisho wa siku hela ni hela. Mwambie jirani yako hela ni hela. Hela ni hela. Na ndio maana mentality zetu kuhusu hela lazima zibadilike. Ukishakuwa na mentality ya kwamba unapopunguza sana vitu fulani ndio unatunza hela na unaongeza hela, hauji kupata hela. Hela zitakuwa zinapishana na wewe. Utakuwa unapata za kawaida tu za kula, za kunywa. Hizi zinaita money to survive. Unajua money to survive? Kwamba usife. Tuko pamoja? Money to yani unapata hela kusustain kwamba haufi na unaishi mjini. Hufanyi mambo mengine yote ya msingi ya maana, kwa sababu mtazamo wako kuhusu hela Umeumia sana, umekuwa mtu wa kuhesabu sana, umekuwa mtu wa kufikiri sana. Finance management is good, lakini kuna mstari mwembamba kati ya financial management na ubinafsi na uchoyo. You have to determine hapo katikati, kati ya nini? Usimamizi mzuri wa kifedha na nini? Na uchoyo. Kumanage vizuri resources zako, pangilia hii hapa, hii hapa, hii ya dharura, very good. Hii nitafanya hivi, nitatoa hivi kanisani kwangu, very good. Do that. Lakini usijiruhusu katembea kwenye mazingira ambayo financial management ikabadilika kuwa defense mechanism ya selfishness. You don't grow to that area. Hebu sema mimi ni mwamini. I'm a giver. Hallelujah. I'm generous. Ni mkarimu, ni mtoaji. Kama baba yangu alivyo mtoaji, ndivyo nilivyo natoa. Na kuna mambo hatuongei sana kwa sauti, but honestly, givers are the most people, are the most happy. Wale ambao watu wana furaha zaidi kuliko watu wengine duniani. Watu ambao wako tu na moyo wa kuachia. Na anasema utoaji sio katika wingi wa vitu ulivyo navyo, si ndio bro? Utoaji sio katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Kutoa ni attitude, ni dhamiri tu. Ndio maana yule mwanamama alipoenda mbele kwenye lile kapu la sadaka, you know the fun thing is Jesus was there. Yesu alikuwa kama hapa amesimama mbele ya congregation, kusanyiko la kanisa. Watu wanakuja kutoa, anaangalia. Anakuangalia sura, anaangalia. Anazoom kipato chako, anaangalia utoto. Jesus alikuwa anatembea na neno la maarifa na la hekima la papo kwa papo. Tuko pamoja? Yesu. Yaani akikuangalia hivi anajua wewe kipato chako ni kiasi kadhaa na mfukoni unazo kadhaa na hapo umetoa hii. Unajuaje? Comment aliyotoa baada ya. Tuko pamoja? Kwa watu wanakuja kutoa anaangalia. Sasa imagine leo na mchungaji ambaye mnapokuja kutoa anasimama hapa anaangalia mnavyotoa. Jumapili mnarudi. Mnatakiwa mrudi. Kwa sababu ndio style yenyewe ya Yesu. Tuko pamoja? Au tufanye mazoezi? Tufanye mazoezi. Mimi naambia kanisa la Yesu wengi leo wasingeattend. Ukimstudy Yesu, pattern zake na utendaji wake na namna alivyokuwa anasema na kuonya na kucorrect kwenye Biblia, wengi leo kanisa la Yesu wasingeenda. Nasema that pastor is very controlling, that pastor fuatilia fuatilia mambo madogo madogo. Yes. Yuko pale anaangalia. Yule mama akatoa. Ilikuwa ni nini Biblia inasema? Sumu ni senti. Senti. Sumuni. Kuna version nyingi. Basi tubaki na dinari moja. Amen amen. Akatoa dinari moja. Akaendelea watu wakatoa, wakatoa, wakatoa. Afu Yesu akasimama mbele ya kanisa zima akasema, katika ninyi nyote hakuna aliyetoa kama huyu mwanamke. Hiyo ni comment. Alafu wewe useme kwamba Mungu ajali unatoaje? You know, serious. This is God in the flesh. Huyu ndiye Mungu katika mwili anatuonyesha vile Mungu anaangalia utoaji wetu. Yaani anaangalia kwenye moyo wako na unachoweka, anaangalia hivi. Alafu anasema katika ninyi nyote huyu mama ametoa zaidi. Na alitoa dinari moja. Kwa nini? Yesu anaangalia percentage wise. Sema percentage wise. Kwamba huwezi ukawa na kipato cha Bombardier, gharama ya Bombardier, Dreamliner, alafu unatoa nini? Baiskeli. Tuko pamoja? Kwamba utoaji wako lazima uendane sawa sawa na kile kipato chako. Kwenye milioni mtu akitoa 50,000 anaonekana, wewe usiyejua ana kipato cha milioni, utaona ametoa sana. Lakini kuna mtu ana 20,000 ametoa 5,000. Nani ametoa nyingi? Mwenye 20,000 kipato chake ametoa 5,000. 5,000 ni asilimia ngapi ya shilingi 20,000? Asilimia 25 ya utoaji. Mtu ametoa 50,000 katika milioni ni asilimia ngapi? Asilimia 5. Kwa huyu ametoa asilimia 25 ya kipato chake, huyu ametoa asilimia 5. Kwenye standard za Bwana za utoaji, huyu aliyetoa shilingi 5,000 ametoa zaidi kuliko aliyetoa shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo it is not about quantity.
When it comes to generosity. Kwa habari ya ukarimu, sio habari ya wingi wa unacholeta, ni ubora wa dhabihu unayoitoa. Quality. Ndio maana akasema ya kwamba maandiko yanapofundisha Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili nafikiri sura ya 8 ile ambapo habari ya utoaji anasema kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Lile neno haba aliongelei kidogo, aliongelei quantity kabisa. Ni tafsiri moja na vuruga katika Kiswahili, haiongelei quantity. Ndio maana neno lingine kinyume chake imetumika neno ukarimu. Ukarimu ni quantity, ni attitude. Ukarimu sio quantity, sio wingi wala uchache. Lile neno haba linaongelea hiyo stingness, hali ya kuzuia. Yaani mtu anayepanda ubahili, yaani sentence ile inasema hivyo kwa urahisi. Apandaye ubahili anavuna nini? Ubahili. Apandaye ukarimu anavuna nini? Ukarimu. Kwa ubahili na ukarimu ni mbegu, they are seeds. Hela hazijawahi kuwa mbegu. Mwambie jirani yako hela haijawahi kuwa mbegu popote. Mtu anaambiwa panda mbegu, unapanda unaweka hela. You are not serious. Kwenye maandiko hata katika matumizi ya lugha ya picha kuhusiana na mbegu, mbegu imezungumzwa kama neno la Mungu, watu wamezungumzwa kuwa kama mbegu, na attitudes, tabia zinazungumzwa kama nini? Mbegu. Na zinapandwa kwenye nini? Moyo. Kwa mtu anapofanya ubahili, anapozuia, maana kwenye moyo wake anapanda mbegu ya nini? Ya ubahili, ya uchoyo, stingness. Anasema ya kwamba mazao yanayozaliwa kwenye huo moyo ni ubahili zaidi. Yaani mtu stinge anazidi kuwa stinge. Mtu mkarimu anapo exercise ukarimu wake anazidi kuwa nini? Moyo wake unazidi kuneemeka na kuchanua na kuongezeka kwa matendo ya ukarimu. Wanaotoa hawaachi kutoa, wanaendelea kutoa. And givers, they have their place in the church. They are very important in the church and for the church mission. Hallelujah. Givers, watoaji. Watoaji. Na una nafasi ya kipekee kwenye moyo wa Kristo, whether unataka au hutaki. Hivyo hivyo, kweli. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hallelujah. Hivyo hivyo. Kwa karakta ya unyimivu sio ya kimungu. Karakta ya uchoyo na kuzuilia sio ya kimungu. The church, kanisa ndio mahali ambapo hiyo karakta inakuwa inavunjwa. Ukijifunza hivyo kwenye kanisa, hata mtaani hutashindwa kuwasaidia ambao wanahitaji. Kwa sababu umejengwa katika kanisa, umefundishwa kuachilia, umefundishwa kutoa. Utoaji unaonyesha unamwamini Mungu. Namna tunamwamini Mungu, sasa I trust God. We can see in your acts of giving. Kwa sababu when you are giving, unajua jamani, hivi kuna mtu amemaliza shida zake? But sometimes unafikiri kwamba unatakiwa utoe at a time umemaliza nini? Matatizo yako. Kwamba kwanza uangalie umemaliza shida zako, alafu sasa kile kinachobaki ndio sasa ndio ukatoe. You are just giving from surplus. Yaani ile hebu angalia kama kuna jina ile baki, hebu wewe sasa basi wapatie hiyo. Hamna iliyobaki ni hamna. Kanisa linakusaidia kuvunja hizo roho za uchoyo na tamaa, kujilimbikizia mali. Ulimwengu wa sasa watu wanazunguka huku na kule, from one church to another, from one meeting to another, kutafuta nini? Mambo binafsi. Nipate, nipokee, nichukue. Kupokea kwa Bwana ni vibaya? Hapana. Issue ni kipaumbele. Kama mtu kinachomfanya aende kanisani ni kwa sababu ile kanisa kuna mambo yanatolewa, ninaenda pale. Yaani mtu kinachomvuta aende, yaani mtu aendagi kanisani ila akibanwa na mambo ndio anaenda wapi? Church. Mtu anaenda kanisani ila sasa biashara zimekuwa ngumu ndio anatafuta. Kwa anatafuta majina fulani. Ukienda kwa fulani, mambo yake yanafunguka. Kwa wanakuwa kama waganga wa kienyeji. Watu hawaendi tena kwa ajili ya ibada. Na nafikiri kama wale wavisufuria na Mungu wao wanamwabudu vizuri zaidi kuliko Wakristo na Mungu wao. Kama wana Mungu tofauti na wakwetu, wale wavisufuria, nikisema kusudi naelewa, watakuwa na sababu hawapo watu wale watu hawaendagi kule kwa sababu ya vitu. Ni kweli basi kweli? Wale watu wanakwenda kule kuswali tu, yaani tu ni ibada, wao ni ibada kwa Mungu.
Lakini Wakristo wanaanza kubadilika kutoka kwenye ibada kwa Mungu kwenda kwenye kutimiza mahitaji yao. Yaani ninakwenda ibadani so that I can receive. Ninakwenda ibadani so that I can be healed. Ni vibaya kuponywa katika ibada? Hapana. Ni vibaya kupokea neema mbalimbali na kufunguliwa milango ya ibada? No. Lakini je, why? The root cause, chanzo cha wewe kwenda kwenye semina, mkutano kanisani ni nini? To know God more, to worship him, or to gain. Na wengi wanakwenda ili wafanyeje? Wagain. Kwa mtu anauliza, kwani mchungaji wenu vipi? Ana prophesy? Ana Zoom? Anaweza kuniangalizia mambo? Anatafuta kuangaliziwa mambo. Na ukikaa vibaya unageuzwa kabisa, unakuwa mpiga ramli. Kwa sababu watu wote wamekuja hapo, ukiangalia hivyo wanataka waangaliziwe mambo. Na ili uendelee kuwalinda wewe unaendelea kuja, inabidi uanze kuangalizia mambo. Mahali fulani hivi nilikimbia nikasema hamtanitumia vibaya nyie. Kinga kabisa. Kaondoka haraka mno. Watu wanajaa kwenye semina au mkesha wa maombi na maombezi, they come in full. Bible study Jumanne hawaji. Kwenye maombi, yani kwenye mambo prophecy vitu gani? Wamejaa. Wali abuse those gifts mpaka wengine tuka discouraged. Tukasema sasa tukajikuta tunafundisha tu. Discouraged kabisa kuoperate katika mambo. Watu wanaona kama sasa hii ndio yenyewe. Watu wanakuja ofisini, mtu anakuja ofisini anakaa. Amegonga mlango, amepewa ruhusa kuja amekaa hapo. Umekaa mezani unakaa yuko bado. Niambia karibu sasa asante. Niambie una jambo unahitaji kusaidia. Nimekuja. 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 Okay, ni nakusikiliza. Nimekuja. Unamcheza sasa, pastor zoom me. Yaani yeye amekuja akae pale, umwambie matatizo yake na solution. Watu hawa ni washirikina na wachawi. Neno lenyewe la Mungu linasema watu, linakataa watu kwenda kwa nini? Kuuliza uliza. Yaani unatoka unasema naenda kutafuta unabii, ni makosa katika structure na order ya supernatural. Au unaenda kujifungia mahali unasema Mungu nataka unipe maono, ni makosa katika supernatural order. Hakuna mtu kwenye maandiko alienda kutafuta maono. Maono aliwakuta wakiwa katika ibada na Mungu, wanafanya mambo, wakapata ndoto, wakapata maono. Nobody was seeking for that. Ndio sababu leo hii watu wanasema majini, wanasema wanasema Mungu. Kwa sababu anaenda mlimani, anafunga siku 40. Nataka kuona, nataka supernatural encounter. Sasa Mungu nataka kuencounter. Nitokelezee kabisa. Nitokelezee kabisa. Nani alitafuta kutokelezewa? Linatokea ni jamaa moja hivi. Na mavazi meupe, linaongea sauti. Unaanza kuchukua notes, unajaza madaftari, counter book, mafunuo ya kipuuzi kabisa. Unarudi huku chini unasema Mungu amesema na mimi. How can you prove it was the spirit of God? Ulimwengu wa roho ni mpana. Kuna maroho yote. Na Ibilisi anaweza vizuri sana kukaa kama malaika wa nuru na hata usiweze kugundua kama umekuwa mjinga. Ubinafsi na uchoyo ni vitu vigumu sana kwenye moyo wa mtu. Visipovunjwa hivyo, kuna mambo mengi hayafunguki. Naweza nikakueleza, ukarimu ni lango kubwa la kiroho linalofungua vichuzi nyingine, linafungua mambo mengine. Ukarimu, kuwa na moyo wa kupokea watu, kuwa na moyo wa kuachilia kwa ajili ya watu. Huu moyo ni lango la ajabu la kiungu, lango la ajabu la kiungu, lina neema mbalimbali. Tuna avoid kukwambia kwa sababu hiyo wakati mwingine inatumika vibaya. Tuna avoid kukwambia kwamba when you are generous, mambo mema yatafuata kwako, ili usije katika akili ya kwamba you are doing good, unatoa so that upokee. Tayari intention ya ukarimu inakuwa ile nini, vichwa ukarimu inakuwa imeharibika. Ukarimu ni pale ambapo you are just doing out of love. Unafanya tu kwa upendo, sio kwa ajili ya kupokea au kupata mrejezo. But to be honest, hakuna hasara kwenye ukarimu. Hallelujah. You will receive. Whether in money, in kind, whatever, you will receive. God rewards. Mungu anatoa thawabu. Mungu anatoa, sio tu mbinguni. Kuanzia wapi jamani? Mungu anatoa thawabu. He rewards.
Good deeds. Matendo mema yana rewards. Ukarimu una rewards. Watu wabaili wenyewe mimi sijai kuona hata wanaendaga wapi. Hawaendi kokote. Hakuna future kwa watu baili. Utaona kama unakusanya unakusanya, vitapotea tu, utaharibikiwa tu. Kwa sababu moyo wenye uchungu haukai katika neema kwa kudumu. Hauwezi kukaa katika neema. Moyo uliokunjika hivi hauwezi kukaa katika neema kwa uendelevu permanent. Ni ngumu sana. Hau attract moyo wa ukarimu una attract good, una attract goodness, una attract generosity pia ya watu wengine. Unavuta, unavuta, unavuta. Moyo mwema, moyo mkarimu ni vichwa ya kiungu. Tunafundishwa na Paulo kwamba tunafanya kama Baba alivyofanya. Anasema nanyi mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unapofundisha kuhusu kifo, anazungumzia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alifanyika masikini ili sisi tupate matajiri. Yaani alitoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu. Alichukua dhambi yetu sisi tuhesabiwe haki. Ndio neema yake, ndio maskini wake. Maskini wake ni kupoteza ushirika na Baba ili sisi tuwe na ushirika na Baba. Ni kuchukua dhambi yetu juu yake ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Sio kama alifanyika maskini walimnyang'anya mali ili upate majumba. So sometimes watu wana interpret huo mstari katika wanasema Yesu alifanyika maskini ili niwe tajiri. Sasa anachukua majini na nini magorofa. Brother. Hiyo ni kutumia vibaya maandiko. Amen, amen. Pale msalabani hawakumnyang'anya ng'ombe wala mashamba, akafanyika maskini. There's nowhere Yesu alinyang'anywa mali za duniani ili wewe upokee mali za duniani. Kinachoongelewa ni jambo ama ni hali ya kiroho. Amen, amen. So he gave, he became poor so that we may be rich in Christ Jesus. Na utajiri ni ule kwa anasema kwamba tupate kujua utajiri wa utukufu wa urithi wake katika jinsi ulivyo. Tumepokea Roho wa Mungu ndani yetu, ni utajiri. Ni utajiri ambao Mungu ametupa Roho wake. Kwa hiyo yeye alitoa maisha yake ili sisi tutajirishwe. Hallelujah. Glory to God. Sema niko rich. Niko wealth katika Kristo Yesu. Nimetajirishwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu na katika tulijua ni pendo. Kwa kama Baba anatupenda na sisi tunapenda ndugu. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana 3:16, naomba fungue pale. Waraka wa kwanza Yohana 3:16. Are you still in church? Umechoka? Hallelujah. Umefika waraka wa kwanza Yohana 3:16. Bado tumsubirie na yule pale. Afungue chap chap. Waraka wa kwanza Yohana 3:16. Are you there? 1 2 3.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Ehe. Ehe.
Imepasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Hallelujah. Katika hili tumelifahamu. Kwa maana yake unaweza kurudi nyuma ukaona hilo pendo linalozungumzwa. Lakini anaelezea anasema kwamba yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi. Maana yake tunaiga. Sisi tumeumbwa katika Kristo Yesu kuimitate, kuiga karakta ya Mungu. Kufanya kama Baba. Sasa imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao wengine. Haya unafundishwa katika kanisa la mahali kwamba wewe ni kwa ajili ya wengine. Unajua neno hilo lina ukubwa kiasi gani, kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. By the way, hazungumzii ukajinyonge. Amen. Yeah. Sasa ninakufa kwa ajili ya John jamani, hata neno linasema toa uhai wangu kwa ajili ya wengine. You'll be a fool. Tuko pamoja? Haongelei kujinyonga. Suicide. Kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Ni kuwatanguliza wengine. Ni kuwapa nafasi zaidi, ni kutoa, yani ni kutoa katika kile ambacho unakihitaji. You need it. Sio kwamba ukihitaji. You need it, but you choose to enrich someone else. Kumfanya mwingine atajirishwe zaidi, awe na neema zaidi, awe salama. Unatafuta kuona mwingine awe salama zaidi.
Natoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Mstari unaofuata kusoma anasema 1 2 3.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Ehe. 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 Mtu akiwa na riziki za dunia anasema akamwona ndugu yake akiwa na nini? Na uhitaji. Alafu akamzuilia. Upendo wa Mungu unakaaje ndani yake huyo? This is a question. Hallelujah. Ndugu yako ni mhitaji. So, kanisa la mahali linatengeneza platform gani? Kwamba tunakutana na maisha kwa sababu yana alternate. Leo fulani iko vizuri, kesho leo fulani iko vizuri, huyu hayuko vizuri. Maana yake we are dealing na uhitaji wa vizuri, ndivyo? Wakati na wewe kuna wakati uko vizuri, wala walio vizuri wanadeal na tuko pamoja? Eh? Tunafikia mahitaji ya watakatifu in the local church. In the local church. Kanisa la mahali. Kwa moja sababu kuna utoaji wa kanisa kwenye kanisa la mahali ni ili kufikia mahitaji ya watakatifu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema wakaweka miguuni pa mitume. Walichukua mali zao, vitu vyao wakapeleka miguuni pa mitume. So ile neno miguuni pa mitume ni lugha ya picha. Sio kwamba wakina Petro kwa wanakaa kwenye viti. Alafu wale jamaa wanakuja wanaweka miguuni. Wekeni miguuni pa mitume. Because I've seen somewhere in our country ikifanyika hiyo kwamba mtume amekaa kwenye kiti, watu wanapeleka miguuni pa mtume. Lile neno simple inamaanisha chini ya usimamizi wa nini? Wa mitume. So maana yake ni kwamba walikuwa wanatoa mali zao na fedha zao kwa uongozi wa kanisa. Then uongozi wa kanisa ndio una administer kuona okay, uhitaji uko pale, unapeleka pale. Yule kuna yule kwa mahitaji yanajulikana na uongozi. Mtu mwenye uhitaji anasema na uongozi. Mtu mwenye vitu vya kutoa anapeleka kwa uongozi. Kwa uongozi una administer, unafanya usimamizi kuona kwamba pasiwepo na mtu aliye na uhitaji. Glory to God. Hallelujah. Ni order tu, kwa sababu kwenye kanisa unaweza ukashangaa wewe umemwona Jane ana uhitaji, ukamsaidia kimya kimya huko, na mwingine akamwona Jane ana uhitaji naye akapeleka pesa kimya kimya. Unaweza ukashangaa watu 10 wote mmeelekeza kwa Jane, kumbe kuna mwingine ambaye ninyi hamfahamu ana nini? Ana uhitaji. Kwa mahitaji ya watu yalikuwa yanafahamika na kanisa, na utoaji wa watu ulikuwa chini ya usimamizi wa kanisa. Then nasema pakawa hakuna mtu mwenye kuhitaji lolote. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja eh? Kwa anasema mtu ana riziki za dunia, unamwona mwingine akiwa hana riziki au amepungukiwa, afu kamzuilia sana. Pendo la Mungu linakaaje ndani? Kwa hiyo tunakuwa katika pendo la Mungu kwa matendo ya ukarimu. Isn't it? Yes, ina maana hiyo. Tunakuwa, sema tunakuwa katika upendo wa Mungu kwa matendo ya ukarimu. Kwa nina exercise wapi matendo ya ukarimu? In the local church. Ama mambo ya kuchukua kamera. Unaenda Mbagala rangi tatu. Unatafuta kituo cha watoto yatima. Unaenda kuwapa chakula na mavazi na kupiga picha na kupostia, sema yani tunatoa. Wewe ni mnafiki. Umeacha familia yako, kanisa lako, kuna mtu anapambana na ada. Kuna mtu hana mahali kulipa hela ya kulipa kodi. Familia yako, watu wa nyumbani mwako kabisa, kanisani. You have not given in your local church. Then ndio unakwenda mahali kwa watu wasioamini, wanajifanya wewe ni mwema sana. Anasema unajua hata Yakobo amesema dini iliyo safi na nukumi pale wakati wanawamulika na makamera yao wale. Ndio wanakuwa wanasema Biblia yenyewe inasema dini iliyo safi ni kuangalia yatima na wajane. Kwa hiyo tumekuja hapa leo, tumekuja kuangalia yatima na wajane. Unatafuta kiki. Anza wapi? Kanisani. Anasema tutoe kwa maskini. Anza na maskini walio wapi? Kanisani. Anasema tutoe kwa yatima na wajane. Anza na yatima na wajane walio wapi? Kanisani. That's the order. Ndivyo ambavyo scripture inafundisha, Wagalatia inafundisha. Anasema kwamba msichoke kutenda mema hasa kwa jamii ya waamini. Kwa first and foremost ni jamii yako ya waamini. Upendo, kiwango cha juu cha upendo tunachoweza kuonyesha ambao hawajaamini ni kuwapelekea injili. Sio kuwapelekea mashati. Sio kuwapelekea mboga na supu.
Wewe unakusanya watu mwisho wa mwaka, siku moja ya Krismasi, unakula nao chakula. Baada ya masaa 3 wanaenda kukimaliza hapo. Saa 2 usiku wana njaa. Unaona umefanya la maana sana. Sasa tunafanya wanao wapate furaha, tunawapa furaha. Wape Yesu, watakuwa na furaha ambayo haiangalii mazingira. Wana hela, hawana hela, watakuwa happy. Wape Yesu. Tena unaimba wape Yesu. Kwa kwanza, hitaji la kwanza la mwanadamu ni nini? Yesu. Tunaenda kwa ulimwengu usioamini, tunawapelekea kwanza nini? Yesu. Sio tunawapelekea nguo, wapelekee kwanza Yesu. Wakishaamini tayari ni familia. Hawa ni jamii ya waaminio. Tunaanza kuangalia wana uhitaji gani. They are family now. Kabla hawajawa familia, tunawapelekea Yesu. Nenda kwenye vituo hivyo ukahubiri kwanza Yesu. Habari ya kutoa kwa maskini na wajane, anza kanisani kwako. Onyesha ukarimu wako hapo. And I know some brothers wako very generous when it comes to ladies. Very generous. Very generous. In the church you don't see their money. Kanisani huoni hela yao. Ila very generous. Dada fulani, hii hakuna shida hiyo, tutamaliza hiyo, usijali hiyo, clear. Okay, you are doing good. Clear, clear, clear. But also here our bill is clear. We have bills in the church clear also. Kama hiyo ni generosity kweli kweli, clear na wapi? Kanisani. Unahonga tu dada, unajifanya upendo, brother in Christ upendo, na ni huko ni kuhonga. Kuelezee vizuri kwamba nimehonga. Tumia msamiati sahihi, nimehonga. Tuko pamoja? Ni mtembea upendo. Wewe mtembea upendo tu kwa dada Hanifa. Ndio mtembea upendo unaendaga huko tu. Sasa hapa jamani tunahitaji na huyu. Brother anatoa macho tu anaenda kwa lugha kama ya baba shaka ya kaba. Brother leta hela. We have needs. Tunaelewana ndugu zangu? Eh? Ukarimu unaota ni ndugu zako tu, shangazi hela anapata tu. Akisema pesa. Kanisani hakuna. You can't live that life. Amen, amen. Tuko pamoja eh? So katika kanisa la mahali tumesema unafundishwa ni mahali ambapo unapata nini? Ni platform ya kufanya ukue nini? Kiroho. Na moja aspect ya kuwa kiroho ni nini? Ukarimu. Amen, amen. You grow katika nini? Generosity. Unakuwa katika ukarimu. Kazi njema, kila kazi njema, matendo mema. Become a good person. Tunaangaliana sisi kwa sisi. Tunakuuliza biashara zako zinaendaje? Tunakuuliza kwa unaweza sasa hivi kidogo kuna changamoto, tunaomba kwa ajili yako. Sasa hivi inaendelea vizuri. Umepata mema unashirikisha. Umepata matatizo unashirikisha. Some people, they are good in sharing problems and they are very quiet when they are making it. Wazuri sana kushirikisha nini? Matatizo. Lakini winning point zao wakishinda ni kimya kimya, wanashinda kwa wanapiga bingo, wanatulia kimya, anarekebisha mambo yake. Hasemi nimetoboa. Hasemi kuna mahali pametema. Hasemi, kimya, anakula yote na familia yake inaisha. Ila mambo yakiwa magumu ndio simu haraka haraka, pastor, yani mambo ni magumu sana. Ile biashara wewe wakati imeboom mbona ukusema? Neno lenyewe linasema mshirikishe mwalimu wako katika mema yote. Mwanafunzi anamshirikishe mwalimu wake katika mema. Hivi unajua kwanza watu wangeishi tu huo mstari. Pastor, mimi ningekuwa hapa Tanzania hapa sina haja hata kuhangaika kabisa, yani ningekuwa tu mimi nikusoma Biblia kuwaombea watakatifu. Imagine, hebu jiangalieni wanafunzi hapa. Mko wangapi jamani wanafunzi? Hallelujah. Wanafunzi weka mikono juu. Glory to God. Hallelujah. Mimi na Pastor Chris hapa. Wanafunzi hawa kila kipata mema tunashirikishwa. Yaani kuna mema limetokea hivi tunashirikishwa. Yaani mnapiga 50,000 5,000 imetuma, mnapiga 100,000 20,000 imetuma. Yaani imetoka kwa yule, imetoka kwa nani pale, imetoka pale, imetoka pale. Yaani unashangaa kama M-Pesa yako inachanganyikiwa hivi. Nyamala inapishana tu. Kwani ni uongo sasa? Kabisa, I tell you. Lakini sasa hawa watu unaweza kukuta unazeeka haraka, unashangaa unazeeka. Kwa sababu watu wanashare matatizo tu. They are sharing problems. Mambo magumu, Ya mchungaji. Mambo mazuri na familia yangu. Haipaswi kuwa namna hiyo. Haleluya. Wanaheri wote wanaoshirikisha wachungaji wao. Haleluya. Umebarikiwa. Ni neema kushare vitu vyako na mchungaji wako, neema na mchungaji wako. Ni mambo tu ni mambo tu mazuri. Sisi wakati tunakuwa tujifunza, kwa mfano tujifunza. Yaani napokuwa niko mahali au tuna jambo zuri, ninafikiri kwanza hivi pastor wangu. Yaani kitu cha kwanza nani? Nawaza tu. Ni Christmas. Labda ni Christmas. Oh, ni Christmas, tuna Christmas. Siku watu ni kama wanapungua kidogo kusherehekea hizi sikukuu. Kama sasa imebaki kuwa sikukuu za watoto. Sijaelewa wana maana gani. Lakini siku za nyuma Christmas ilikuwa ni sikukuu kweli. Au sio jamani? Sikukuu ya Wakristo, utaona kabisa Wakristo wana sikukuu. Mtaa mzima pilau za aina mbalimbali. Siku hizi hata viungo vimeisha. Yaani harufu unaisikia mtaa mzima, unajua ni sikukuu. Tuko pamoja? Lakini pia utajua watu wanapendeza, watoto wamevaa nguo mpya, utaziona mtaani. Whether unataka hautaki, you will know ni sikukuu. Si ndio? Kwa sikukuu ilikuwa watu watanunua vyakula, watu wataalikana, watu watanunua nguo, watu watafanya mambo mazuri sikukuu. So ilikuwa ni kwamba okay, sisi tuko hapa tuna mambo mazuri. Mchungaji wetu itakuwa tunajiuliza kwanza kuhusu nani? Pastor. Tuko pamoja? Kila mmoja anadili na mambo yake, naye pastor atadili na mambo yake, na nani? Kila mmoja adili na mambo yake. Lakini je, inapaswa kwa hivyo? Hapana. Glory to God. Kwa umepiga hela mahali, yaani kiherehere cha moyo kwanza, simu inaita pastor. Oh, I rejoice here. Una rejoice pale unaruka, kwa sababu pia unaweza kufurahi wakati mambo yametokea kama haya. Unafurahi. Haleluya. Issue tu ni kwamba upaswi kufurahi tu kwa sababu hiyo. Amen, amen. Unapaswa kufurahi wakati wote kwa sababu jina lako limeandikwa nini? Mbinguni. Lakini je, ni vibaya kufurahi Mungu amekutendea muujiza? Hapana. Unapiga simu ya ushuhuda kwa sababu mimi hapa natamka maneno, matangazo kila Jumapili ufanikiwe. Huoni kwamba taarifa ya kwamba umemake it inatia moyo? Kwamba umepata hiyo deal, huoni inatia moyo? Hauoni inaleta utukufu kwa Bwana? Sasa mimi naomba hapa kila Jumapili, wiki lenu likawe na miujiza, mkakutane na neema, mkakutokee na faida. Naongea, napiga, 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 unakula hela peke yako, taarifa unakaa nazo mwenyewe. Wewe ni mtu wicked. Hivyo huwezi kumtendea mchungaji wako namna hiyo. Yaani mimi hapa nakomaa, nina wivu kafanye vizuri wiki zima, na mimina maombi kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Alafu brother unatoboa kule unapiga kimya. Mimi nakwambia uendi popote. Hiyo attitude isipobadilika hiyo, utapiga ya kwanza ya pili, baadaye haupigi tena. Hauendi popote. You have to change. Kwani ni tabia nzuri? Hata kama wewe ni malaika wale wa neema wale, unamtembelea huyo mtu tena? Hauwezi kumtembelea. Yaani hiyo ni fact. Yaani mtu anapokea kweli Jumapili anapiga magoti. Napokea. I take it, I take it. Malaika wanaambatana naye. Wanaenda wanamfanya anatake it. Alafu ule kwa mzigo ule ule wa kutake it, anakula kwa mzigo huo bila kusema wala kushirikisha. Hata kutoa mle. Unajua Yesu aliuliza. Unaweza kusema pastor unaongea nini? These are things that are supernatural orders. Ni order, supernatural order. Yesu aliuliza, je, hawakuponywa 10? Wako wapi wale? Maana ni nini? Inategemewa katika shauri la kiungu. Wakati umetendewa wema, unarudi na shukrani. Inategemewa. Amen, amen. Unategemewa mtakatifu wakati ambapo umemwomba Mungu na amekufanikisha, unategemea urudi useme asante. Ni Ukristo wa kawaida, basic things. Amen, amen. Baba yako akikupatia pesa usemi asante. Mtu fulani kakusaidia jambo umrudishe mrejee. Nyinyi wenyewe mnafundishana. Bwana uwe na shukrani. Mtu amekusaidia, amekutengenezea mchongo mahali, umepata, amekuunganisha mahali, umepata pesa, mnarudisha sasa, oya, nilipata bwana 300,000 bwana pale, hebu chukua 50,000 na kunywa soda. Ni jambo la kawaida. Kwa nini usifanye namna hiyo hiyo katika mambo ya kiungu na katika nyumba ya Mungu? Come back with thanksgiving. Siku za leo sadaka zetu za shukrani zimepotea kanisani. Ni kweli ama si kweli?
Muulize jirani yako, mara ya mwisho umetoa sadaka ya shukrani lini? Na mimi nitamuuliza mchungaji wangu, mara ya mwisho umepokea sadaka ya shukrani hapa kanisani lini? Alafu niwaulize, je, hamtendei wema? Mungu hawatendei? You can ask your neighbor, Mungu hakutendei? Muulize tu kwa ujasiri. Mungu akutokelezei mzee? Tuongeze maombi hapo. Mungu akutokelezei kabisa kabisa. Lakini kacha ya Kikristo ilikuwa, Bwana, mtu amefanya jambo, anakuja kumshukuru Mungu, anaomba na kanisa limshukuru Mungu pamoja naye, amemsaidia. Mtu amekwenda mahali alikuwa anahangaika na nini na nini, Mungu akawa hata kuponywa tu, sio amepata hela, hata kuponywa, walikuwa na jambo gumu, Mungu amewasaidia, mtoto amepona au yeye amepona, anakuja kutoa sadaka ya nini? Ya shukrani. Shukrani, there's nothing like too much shukrani. Unashukuru leo, unashukuru kesho, unashukuru wakati wote. Unashukuru kwa madogo, unashukuru kwa makubwa. Na watu wa namna hii wana attract wingu la malaika linalotenda wakati wote kwenye maisha yao. Haleluya. Unajifunza na cultivate hizo ni karaka, ni virtues za Kikristo, ni mambo ya kawaida tu ya Kikristo. You practice it in church. Ukijifunza shukrani kanisani, utakuwa mwenye shukrani hata kwenye jamii, hata kwa watu. Na ukiwa na shukrani, unaelewa networking yako. Watu ungrateful wanapoteza watu muhimu kwenye maisha. Ni sawa? Si ni kweli? Usipokuwa na shukrani unapoteza watu muhimu. Unashangaa ni nini? Haujarogwa, ni kwamba si huna shukrani. Hamna aliyekuroga. Watu wanakuacha wa maana. Kwa sababu gani? Huna shukrani. Tuna watu ni wazuri kweli kutafuta wakati bwana yaani kunisaidie, akienda kupiga hayo madili na nini, anapotea, simu hashiki. Mtu apiga na kupiga, hashiki simu. Mpaka siku hapo mara nyingi nilisikia baba siku moja anasema ujinga wa mtu ungrateful anafikiri kwamba hakuhitaji tena. Yaani akisha siwahitaji tena watu. Kwa hakuna shukrani. Sio issue tu kwamba walikupa hela. Watu waliohusika kwenye maisha yako namna moja nyingine. When you become ungrateful, unakuwa unahisi kama vile sitawahitaji tena kwenye maisha yangu, washapita, nimeshaenda, nime move on na mambo mengine na company nyingine, I don't need them. Mungu atakuhumble. Unajua hamna, tunasema huwa tunapozungumza mara nyingi kuhusu Mungu na karakta yake, kuna wakati tunafikiri tumemjua sana wakati mwingine, kumbe bado hujamjua vizuri. Unafahamu lile neno linasema kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Unafahamu lile neno? Alafu anasema nini tena mstari unaofuata? Wapinga. Ufanyeje? Sasa imagine Mungu kukupinga. Yaani Mungu ndo anakupinga. Yaani pata hiyo picha huko kwenye situation ambapo God is the one who is resisting you. God, hivi unalilia wapi? Nani anakusaidia? Yaani okay, huku duniani nani anakusaidia sasa utoboe? Mungu ndiye anakupinga. Yaani maana yake hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoe matamko, hata sijui matajiri wote wa dunia wakusanyike, Mungu anakupinga. You won't make it. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaomba na kupokea tukae katika mazingira ambayo Mungu anatupinga. Kwamba yeye ndiye anatuzuia. Hapana. Glory to God. Kwa hiyo unatembea, unakuwa mtu wa shukrani, unakuwa mnyenyekevu, unadumisha hivyo. Usikae katika mazingira yote ambapo unaanza kupingwa na instruments za kimungu. Malaika wanakupinga. Maombi yakiachiliwa juu yako yanadunda, yanarudi kwa watumishi waliokuombea. Nini sasa huyu Mungu aliwahi kumwambia mtu mmoja anaitwa Samuel. Samuel amekomaa kweli kumwombea nani? Sauli. Nikamwambia wewe bwana vipi? Unahangaika, unaomba, unaomba. Huyu mtu mimi nimesha. Yaani maana yake maombi yale hayana effect. Hayana sehemu, hayabadilishi wala hayabadilishi Mungu. Mungu atusaidie tusifike mahali ambapo watu wanaomba wanaambiwa huyo achana naye. Mimi nilisha mkataa. Tuendelee kuwa watu tuliopata favor mbele za Mungu. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So kwa kuwa sasa uko kanisa la mahali, be committed. Mwambie jirani yako be committed. Be committed. Kwa kuwa kanisa lako la mahali, jitoe vizuri kwa kanisa. Lipende kanisa lako. Kuwa na utambulisho mmoja na kanisa lako. Furahia, uliza mambo, usisubiri utafutwe. Uliza mambo, kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Kuna mtoto mdogo ndani? Mdogo kabisa hawezi kupambanua mambo.
Ni wale wadogo na wala hatuna shida nao, watoto wa pale wa Efraimu, watoto sio nani, hao hatuna shida nao. Lakini sisi wengine wote ni watu wazima. Mtu mzima ukiingia hapo kwa kuta taa zinawaka na AC inapuliza, unajua ni hela. Eh? Au hujui ni hela? Ni hela. Chochote yani hapa kwamba tunakuja hapa, hakuna watu tumewapangia zamu ya kufanya usafi. Ukishaona unaingia sehemu hakuna zamu ya kufanyia usafi, hapo sio kwa shilingi 200. Isn't it? Kuna hela nzuri inafanyaje? Yaani watu wanafanyia usafi, wanakuwashia taa, vyooni wanakudekia, ukitoka wanasafisha, wewe unaenda tu unarudi. Au unakaa kwenye hilo kanisa. Yaani unaingia majestically, unatoka majestically. Unaingia tena Jumapili unaingia majestically, unatoka majestically. You don't ask yourself, hivi na hapa bills zikoje na mimi nahusikaje? Haya hayawezi kuwa maswali ya msingi. Mtu anakaa miaka mitatu anasema hawajaniambia. Ha! Yaani sasa na wewe nyumbani kwako umeoa mke, unaishi na mke wako. Jumatano anapika kuku. Safi, unakaangiwa pale unakula. Jioni pilau safi na nyama choma inaletwa. Hujatoa hela ya matumizi. Kesho unashangaa tena vitu vingine safi vimewekwa pale. Watoto wanakula, wanavaa vizuri, anapendeza, anaweka nywele na nini. Wewe hujatoa hata hii shilingi 10. Hapa sasa mimi najua ni maisha tu. Ni maisha tu. Utakuwa na akili timamu? Hawezi kuwa na akili timamu. Ndivyo ilivyo kwamba tunategemea watu walioko kanisani wana akili nini? Timamu. Kwamba duniani hakuna vya bure kama ambavyo tumejifunza wiki iliyopita. Hakuna vya bure. Hatuko hapa na vya bure. Kwa hiyo mtu unakomaa katika kanisa la mahali, unakuwa mtu machua, unachukua majukumu, unauliza, "Pastor, naweza nikafanya nini katika jambo hili? Au hili jambo likoje? Utaratibu ukoje katika kufanikisha mambo haya?" Glory to God. Unakuwa katika utoaji, unakuwa. Yaani kanisa la mahali ukilifanya la kwako, yaani kuna vitu ambavyo usubiri hata matangazo. Usubiri nini? Matangazo. Unaweza kacheki tu, kila siku unaona kuna wakati ile pulpit wanachukua pale, jamaa wanaondoka, wanasema sio lazima. Kwani pulpit ni shilingi ngapi? Kwani naweza nikafanya nini tu hapa kama pulpit ya kwetu wenyewe tu. Pulpit ni hizi, ni pale hizi ndio zinaitwa pulpit. Amen, amen. Hii hapa hizi. Na wakati mtu amebandika tangazo hapa. Hamna vya bure, vitu visivyo vya kwako utaumia tu. Kuna siku ndio kwenye ibada naambiwa saa 7 watachukua. Kwa maana yake ni nini? Maana yake yani tufanye vyovyote vile tumalize. Kwa kama tulikuwa tunataka kwenda mbele, tumalize haraka kwa sababu watachukua. Wana kazi nayo huko. Muone ni mazingira magumu kabisa ya kufanyia kazi. But in the church ambapo watu wamejiona kwamba ni mahali pao, ni kanisa lao, ni familia yao. Huyu anasema, naona pale ndio waimbaji wanaimba, mic zinasumbua. Pastor, tunaweza kusolve ile tatizo. Anamalizana kwa kimya kimya, wala hakuna ile kwamba simama hapa tunaanza sasa huyu bwana, hakuna haja ya kutambulishwa wala nini. You are just doing it for God. Amen, amen. Nafanya kwa ajili ya Bwana. Nafanya. Sema naona pastor. Hao kama kuna wiki 3 mfululizo 4. Hatuoni videos wapi? YouTube. Hivi watu wanaokujaga hapa, mnafikiri wanakujaga bure kule kodi hapa? Kuna mtu anaweza kufikiri hivi kwamba tuna jamaa tu anakujaga na makamera yake, anarekodi, anaenda na edit, anapakia YouTube, tunapata mafundisho YouTube free. Hakuna cha bure. They are being what? Paid. Wanalipwa. Kwa maana yake hujaona siku wiki ya kwanza hatuna video. Wiki ya pili mara audio yenyewe inakoroma. Tunamwambia sikiza audio, ukisikiza audio inapiga kelele kama hii audio ambayo tunaisikiza sasa hivi. Hairekodiwi na vyombo vya kitaalamu. Audio inarekodiwa na simu. Unategemea nini? Haiwezi kuwa bora. Si ndivyo? Kwa hiyo maana yake nini? Sasa kuna kitu haiko sawa. Sijaona wale wanaorekodi karibia wiki 3 unaona pastor nini na pastor anakuambia kuna tumeamua tu kwa sababu hizi wiki 3 masomo yetu sirekodi. Okay. Na nikwambia sisi tuna changamoto ni ya mambo ya kifedha, hajalipwa, hatujakuwa na okay, naweza nikafanya nini pastor kwenye jambo hili? Kwa sababu unataka kuona mambo yale yanafanyaje? Yanakwenda na yanafanikiwa. That is being part of your local church. Kuwa sehemu ya kanisa lako. Mwambie jirani yako kuwa sehemu ya kanisa lako. Ni ajabu sana unawewe kanisa la mahali na usiki na chochote.
Hauko kwenye department yoyote. You are not an usher. You are not, hauko kwenye department ya kuimba, hauko kwenye department ya kuandaa ibada, hauko kwenye department ya aina yoyote, hata ya kutoa hela. Maana hii ni department. Hallelujah. Amen, amen. Department ambayo tuko wote ya kutoa hela. You are not, yani you are doing nothing. Hauwezi kuwa kwenye kanisa mahali ufanye chochote. Lazima ukatae kabisa. Amen, amen. Lazima ukatae kabisa. You join a church, unakuwa mgeni siku ya kwanza. Ukishatambulishwa kwenye kanisa la mahali, wewe sio mgeni tena. Ugeni ni kabla hujatambulishwa kwenye kanisa la mahali. Ukisimama tu ukasalimia kanisa, naitwa fulani, lelelele, namshukuru Mungu, nimekuja hapa, ninampenda Bwana, nawapenda. Haleluya. Kesho wewe sio mgeni. Unaanza kuleta watu kanisani, unaanza kuhusika na mambo ya church, yale usiyoyajua unauliza kwa mchungaji, unapewa utaratibu, au unasema pastor, what can I do? Maana naona kule kama wote wamejaa, pale wamejaa, pale wamejaa, pale wamejaa. Naweza na mimi nikafanya nini? Kama huoni cha kufanya kwenye kanisa la mahali, uliza mchungaji, what can I do? Ili tu uhusike na mambo katika kanisa la mahali. Unapohusika, ukuaji unakuja. Glory to God. Unaweza kuomba kwa ajili yako mwenyewe? Pray for yourself. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Karadesha paina mando musubres. Tuna kanisa la mahali na tunakuwa kuwa watu bora. Watu bora wenye ufahamu mzuri, watu bora wenye kuhusika, watu bora ambao tunakusanyika kwa faida na kila mmoja wetu anakuwa kila siku. Tunakuwa kiroho kwa maarifa ya Mungu, tunakuwa kiroho kwa ushirika watakatifu, tunakuwa kiroho kila inapoitwa leo. Hatubaki tulivyokuwa